Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Tumelitaja jina la Allah katika aina mbili. Aina ya kwanza tumesema Nasrullahi, kisha tukasema fi dinillahi, yani tumelijaza Allah na tukaitoa nyepesi la. Kwa hiyo nataka tufahamu muda gani tunaitoa nzito Allah na muda gani tunaitoa nyepesi la. Okay, come here. Ikiwa herufi ya nyuma katika jina la Allah ina dhamma au fatha, jina la Allah utalisoma kwa uzito Nasrullah, Nasrullah. Hivyo hivyo pia ikiwa na fatha utalisoma kwa uzito. Lakini inapokuwa herufi ya nyuma katika jina la Allah ikawa ina kasra, so jina la Allah utalisoma kwa wepesi, fi dinillah, hautoijaza lamu yake. Ikiwa umependa mafunzo haya ya Quran na unahitaji kujifunza zaidi, wasiliana pamoja na mimi katika namba zinazopita hapo katika screen na ufanye ndoto zako ziweze kutimia. Thank you.